Mito, vikapu na majamvi ni vifaa muhimu katika utamaduni wa Kiafrika, hususan wa Msomali. Wanawake wa Kisomali wamekuwa wakisuka vikapu tangu jadi. Kila sehemu ya Somalia ina mitindo yake maalum ya kusuka vikapu na ndiyo njia yao ya kujieleza kisanii. Wanawake hawa walio na asili ya Kisomali na kuishi kambini Dadaab wanasuka vikapu na majamvi ili kukimu mahitaji yao ya kila siku kwa usimamizi wa mlezi wao Gudi Odhiambo.
Ni wakimbizi na maisha ni ngumu sana, sababu hakuna namna, ni wafungwa, hawawezi kupata namna ingine, na pia wakiwa kwa camp hawana kazi mingi. Sasa wakiwa wakishona inawakeep, wako na kazi saa zote, badala ya kutafuta chakula ama wamekaa bila kufanya kazi. Hii kazi inawapatia pia wenyewe wanajisikia kama wao ni binadamu, wale wanaweza kujisaidia badala ya kuendelea wakiomba watu tusaidie na hii na tusaidie na hii.
Kitamaduni, mwanamke wa Kisomali ndiye anayehusika na biashara kwa karibu ili kukidhi mahitaji ya familia. Vitambara hivi vimetiwa rangi maalum kwa mkono na vinaweza kutumiwa kutengeza vitambara vya kufunikia meza au hata kuunganishwa na kuwa blanketi. Muhimu ni kupata wateja.
Ili watengeneze hizi bidhaa zenye wanatengeneza, wakikuja karibuni wanaweza kaa na wanaweza ona wale watu wanataka hizi bidhaa zao, wanaweza ongea nao, na pia wamepata pesa yenye wanaweza rudi nayo nyumbani, waone ni sababu gani wanafanya hii kazi. Hii kazi inawasaidia.
Rangi ni muhimu katika utamaduni wa Kisomali kama yalivyo majamvi na mito hii. Manjano, nyekundu, samawati ni rangi muhimu kwenye utamaduni wa kusuka mikeka ya Kisomali. Bidhaa hizi zina matumizi ya nuai, ima ni kufunika viti, kuhifadhi meza, kuhifadhi mimea ya majumbani au mapambo tu ya ndani. Mradi huu unafikia kikomo baada ya kuendelea kwa miaka 4 kambini Dadaab. Wanawake hawa waliopokea mafunzo ya kutengeza bidhaa na pia usimamizi wa biashara chini ya ufadhili wa mashirika ya wakimbizi. Bidhaa hizi sasa zinasubiria wateja kutoka pembe zote za ulimwenguni, kwani wanawake wamebobea kwenye biashara.